Qala al-Imamu Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, anasema al-Imamu Shafi'i ya kwamba tamanna ar-rijalu an amut, watu wanaume walitamani kwamba mimi nife. Wa in umat fatilka sabilun lastu fiha biawhadin, na ikiwa nitakufa basi kifo ni njia ambayo mimi si ndo wa kwanza kuipitia. Wama mautun man qad mata qabli bidhairin, wala kifo cha yule ambaye amekufa kabla yangu hakiwezi kudhuru. Wala aishun man qad asha ba'di bimukhalladin, wala kuishi kwa yule atakayebaki baada yangu mimi hakutokuwa kwa milele. La ala alladhi yarju fanai, na labda huyo ambaye anapendelea kuangamia kwangu. Wayadai bihi qabla mauti, na anaomba kwamba niangamie kabla ya kufa kwangu. Ayakuna huwa radda, huyo yeye ni muovu kabisa. Maneno haya ya Al-Imamu Shafi'i yana hikma kubwa. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa yardah atuonesha kwamba kuna watu waliopendelea, walionuia, waliofurahia ikiwa yeye atauliwa atakufa katika ardhi. Kama hivyo leo duniani kuna watu, wewe mwenye kunisikia au ndugu zako au rafiki zako, kuna wale wanaopendelea fulani bin fulani afe, au wewe mwenye kunisikia, kuna wale wanaopendelea wewe mwenyewe ufe. Al-Imamu Shafi'i asema hata ikiwa nitakufa kama mnavyopenda ninyi nife, nitakuwa mimi Shafi'i ndo mtu wa kwanza kupitia njia hiyo ya kifo? Je, atakuwa Shafi'i ndo mtu wa kwanza kufa? Kama wewe unayependelea fulani afe, kama wewe mwenye kupanga kumuua fulani, kama wewe mwenye kufurahia kifo cha fulani, je, atakapokufa yule fulani atakuwa yeye ndiye wa kwanza kupitia njia hiyo ya kifo? Yuko wapi babako? Akiwa hai yuko wapi babu yako? Akiwa hai yuko wapi babu yake na babu yako? Kwa hiyo unapopendelea yule fulani afe, je, umejiuliza maswali haya? Babu yangu au babu yake na babu yangu yuko wapi? Al-Imamu Shafi'i aendelea anasema, na kifo cha yeyote ambaye amekufa kabla yake Imamu Shafi'i si madhara kwake Imamu Shafi'i. Vile vile na kuishi kwa yule ambaye ataendelea kuishi baada ya Imamu Shafi'i, yeyote yule, maisha yake hayatokuwa milele. Kwa hiyo wewe mwenye kuwaua watu, wewe mwenye kupendelea kuwaua watu, wewe mwenye kupanga kuwaua watu, wewe mwenye kufurahia kuwaua watu, fahamu kwamba wale waliokufa kabla yako hawadhuru chochote wao kubaki ardhini. Wale wote uliowaua hawakudhuru chochote ikiwa wangebaki ardhini. Na wewe mwenye kubaki hutobaki milele maisha yako hapa juu ya mgongo wa ardhi, na wewe iko siku utakufa na utawafuata wale uliowatanguliza. Wewe mwenye kupendelea kuwaua watu, wewe mwenye kupendelea vifo vya watu, wewe mwenye kufurahia vifo vya watu, Al-Imamu Shafi'i asema utakuwa wewe ndiye muovu mkubwa sana. Leo maskini utu umeondoka katika vifua vya wanadamu, ukatili umekuwa wa hali ya juu. Ni majuzi tu Keshero hapa ameokotwa mtoto mdogo bado miezi 2 tu, ameuliwa na watu wazima. Kwanza katekwa nyara. Baada ya kuteka nyara, wale walomvamia wameomba pesa kwa familia yake. Bahati mbaya familia haikuwa na uwezo wa kupana pesa, wamemuua mtoto mdogo maskini, malaika wa Mungu, miezi 2. Hatia gani alikuwa nayo? Wewe ulimuua. Fahamu huyo mtoto angebaki katika ardhi hangekudhuru lolote. Lakini pia fahamu, ulivyobaki wewe katika ardhi, maisha yako si milele. Iko siku utakwenda na wewe huko huko ulikomtuma yule mtoto, na mtakabiliana na yeye na utamlipa maisha yake yale uliyomnyang'anya.